Coming. Na isikuwe mara ya kwanza na mara ya mwisho. Keep on coming, come and support us, and may God bless you. Thank you very much.
Asante sana Bwana Godho, nimeona unajua Kikuyu mzuri na umewaelezea mzuri. Leo tutakimbia kidogo, Bwana Bishop, mnasikia cabinet na Mr. Ichung'wah wako na kazi mingi leo. Kwa hivyo leo tunataka kukimbia kidogo, tuko na waheshimiwa hapa, nitamuitia waheshimiwa wakuje waongee, ndio tukimbie kidogo, sababu ya ile jukumu iko na mgeni wetu wa heshima, wageni wetu wa heshima. Kwa hiyo mkiwa tukikimbia, mjue ni ile mambo tuko nayo mbele yetu. Kwanza nitaita Mr. Nyakudi ukuje usalimie watu wa Othaya.
Andũ aitũ mũriega, mũriega rĩngĩ, Mwathani agocwo, Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Bishop wetu Kariuki, the Prime Cabinet Secretary, His Excellency Musalia Mudavadi, ndugu yangu Majority Leader, kijana wa nguvu Honorable Kimani Ichung'wah, viongozi walioko hapa na kanisa takatifu, na wasalimu hamjambo. Hamjambo tena. Mimi pia nimekuja hapa kujiunga na ndugu yangu huyu Mheshimiwa Wainaina kwa sababu ya kukuja kusikiza neno la Bwana. Na la pili na la muhimu kabisa, nimekuja hapa kwa sababu Biblia inasema ya kwamba tuende mlimani, tuende tukatoe mbao, tulete ili tuweze kujenga kanisa ya Bwana. Na ninaamini ya kwamba vile tuko hapa na Prime Cabinet Secretary na ndugu yangu Kimani Ichung'wah, wao wamekuja na mbao, wengine wamekuja na mawe, mimi nimekuja na simiti, Wainaina amekuja na chuma, na leo hii kanisa ya Bwana tutaijenga na kuimaliza. Bishop, nataka kukushukuru kwa sababu umetuhubiria vizuri sana na umetuambia hii ndiyo kanisa ya serikali. Kanisa na sisi viongozi wa serikali tunafanya kazi pamoja kwa minajili ya wananchi wetu wote. Mimi nimekuwa hapa Nyeri karibu wiki tatu, wiki nne zilizopita. Nilikuja na rais hapa, nikakuja kuangalia kama hii ndio ile Nyeri ninasikianga. Na kwa kweli leo nimerudi na nimeconfirm hii ni Nyeri ingine tofauti. Na ninapoona Wainaina, wa Matinga, DMM na ndugu yangu kutoka Mathira wote wako hapa na Thuku, inamaanisha nyinyi kweli muko kwa serikali. Mtu hayuko hapa ni mama, na ameniambia ako mahali atajaribu afike hapa. Na mimi nawaambia watu wetu ya kwamba nyinyi mumekuwa mkitengeneza serikali na mnatoka, mnatengeneza, mnatoka. Sasa nyinyi watu wa aina gani? Wewe unatengeneza boma, unatoka, unaachia mtu mwingine. Unatengeneza, unatoka, unaachia mtu mwingine. Hii serikali, watu ambao waliunda hii serikali ni nyinyi ambao mumekaa hapa, watu yetu ya kutoka Mlima Kenya. Na mimi nawaambia sisi, we hold you in very high regard, kwa sababu kama sio nyinyi, mimi singekuwa katika serikali hii, si ningekuwa kwa msituni. Kwa hivyo mimi nawaomba tuzidi kushirikiana pamoja, tuzidi kufanya kazi na serikali, kwa sababu what I believe, the government is here to work, we work together ili tuweze kutengeneza barabara zetu zile ambazo zimekwama.
Tuko hapa kama serikali kuhakikisha ya kwamba wananchi wameweza kupata stima. Nimekuwa hapa tukizindua ile mradi ya soko na Mheshimiwa Rais, na ile soko naona ikiendelea. Tukakuwa hapa huyu mheshimiwa wenu, Mheshimiwa Wainaina, na huyu mheshimiwa wenu mimi nataka leo nimshtaki. Kama kuna mtu anatusumbua sana ni huyu mheshimiwa wenu. Huyu mheshimiwa wenu ni kichwa ngumu sana, kwa sababu mimi niko ile kamati ya budget niliyeko na ndugu yangu Kimani Ichung'wah. Kila siku yuko hapo anataka pesa ya barabara. Juzi wakati rais alikuja hapa akasema maneno ya ile stadium, Kimani Ichung'wah akanipatia instructions, akaniambia make sure hiyo stadium imetengenezwa. Huyu alikuja akanishika shati, chini ya wiki mbili ile stadium ikatangazwa, sasa hiyo stadium inaanza. Sasa nyinyi wacha niwaulize, ni kazi gani tena nyinyi mnataka kama sio hii kazi ambayo tunafanya sasa hivi? Na hii serikali kusema ukweli imejaribu sana. Ile minimum guarantee returns rais alituahidi kuhusu maziwa kutoka 35 shillings mpaka 50 shillings inaendelea. Ile maneno ya kahawa alisema atarekebisha, saa hii kahawa iko between 100 to 140 shillings. Bei ya chai imeongezeka. Bei ya sukari huko raundi hii kama serikali ya Kenya, we never imported even one tone ya sukari kwa sababu ya ile mikakati ambayo serikali imeweka. Kwa hivyo mimi nawaomba tuzidi kushirikiana, tuzidi kufanya kazi pamoja ili tuweze kusongesha Kenya yetu mbele. Mnakubaliana tushirikiane pamoja? Tufanye kazi pamoja? Tuweke stima na maji, Ama namna gani? Ama nyinyi mnataka turudi kwa msituni? Nyinyi mumeenda msituni, mumeleta ile chakula iko hapa, mumeshika, mumeleta. Sasa mnataka kuacha mtu mwingine achinje akule, mkae nje? Mtakubali? Wangapi wanashirikiana na mimi kusema ya kwamba tutashirikiana na serikali hii tuweze kusonga mbele? So kwa hivyo mimi sina mengi ya kusema, naomba tuzidi kushirikiana tuweze kufanya kazi pamoja. Asanteni na Mwenyezi Mungu awabariki.
Asante sana rafiki yangu Nyakudi. Nataka twende haraka kidogo sababu naona ninasukumwa. Mr. Wamumbi, huyu kijana yetu Wamumbi, kuja uongeleshe watu yako hapa. Wewe ni mtu wa hawa watu wanakupenda sana.
Asante sana Mheshimiwa Wainaina, Bishop wetu Bishop Kariuki, Prime Cabinet Secretary Mheshimiwa Musalia Mudavadi, kiongozi wetu walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah, viongozi wote ambao tulio nao siku ya leo, chairman wa kanitha na kiama hamwe na chairlady na Kristiano wothe, Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, Mwathani agocwo. Prime Cabinet Secretary, hii Archdiocese inaitwa Central Western Archdiocese na mimi ni elder wa hii kanisa ya AIPCA, Elder Mwamure kule Mukaro Diocese. Sasa Prime Cabinet Secretary, sababu hii Archdiocese ni ya Central Western Archdiocese, si wewe ni memba wa hii Archdiocese? Sasa wewe utakuwa memba wetu. Rais ndio namba moja memba wetu wa Central Western Archdiocese. Sasa wewe tutaweka kiti yako pale. Sasa wewe ukikuja next time hutakaa hapo, utakaa pale kama memba wetu na elder wetu wa kanisa. Mmekubali mgeni wetu akuwe memba wetu wa kanisa? Awe anakuja kusaidia sisi kujenga kanisa? Sisi tumekuja kufanya kazi ya kujenga kanisa, na hatuna apology kwa mtu yeyote kuja kufanya kazi ya Bwana, sababu hii kazi Biblia inasema katika kitabu cha Hagai 1 na mstari wa 4 kwamba enendeni mlimani mtafute miti muje munijengee kanisa, na mkinijengea kanisa na mimi nitawabariki. Na nyinyi watu wa Othaya Na naona mmesoma vizuri hiyo Hagai 1 mstari wa 4 kwamba kubarikiwa ni wale ambao wanajengea Mungu kanisa, na nyinyi mtabarikiwa kwa sababu mmejenga kanisa mzuri sana, na nĩmũgeretie andũ Othaya, nĩmũrutĩte wĩra mwega na nĩmũkũrathimwo na ciana cianyu nĩ ikũrathimwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra mwe. Kwa hivyo sisi tumekuja kuungana na nyinyi, pia sisi tubarikiwe na Mungu kwa sababu ya kujenga kanisa. Tumefanya makosa? Tumefanya makosa kuja kujenga kanisa? Tumealikwa na mheshimiwa wenu tuje pia sisi we take part in building the house of the Lord, because this is where we tap blessings when we join hands and build the house of the Lord. Na mheshimiwa wenu anafanya vizuri, na nyinyi ndio mlichagua yeye. Nyinyi ndio mlichagua yeye kwa kupenda ama kulazimishwa? Kwa kupenda ama kulazimishwa? Kuna mtu aliambia nyinyi mchague yeye? Kwa hivyo nyinyi ndio mliamua, na hapa mbele ndio mtaamua nyinyi wenyewe bila kusurutishwa na mtu yeyote. Huyu mzee, wakati sisi vijana tunapiga kelele mingi na tunafanya mambo kwa haraka, huyu ndiye anatuita, anatuambia twende namna hii, twende namna hii, na ni mzee wa heshima. Na mimi pia mimi sichokozangi, ni ile tu wakinichokoza nawaambia niĩ ndĩ wa idi. Majogotha ndĩmeraga niĩ ndĩ wa idi, mũtikũnjogotha, na ngaruta ũidi na ngamera mahorere. Nĩngĩkaga ũru nĩ kũruta ũidi. Sisi Mheshimiwa Kiruga, hii serikali ni yetu. Tuache kusema ati sisi tutakaa kwa serikali. Hii serikali ni yetu. Sisi ndio tulichagua serikali. Na William Samoei Ruto ametupatia chochote ambacho tulikuwa tunataka kwa serikali. Kwa hivyo hii serikali ni yetu. Wewe unaweza toka kwa nyumba yako uachie mtu mwingine? Si nyumba ni yako? Unaweza potea uachie mtu mwingine? Sisi kama jamii ya Mount Kenya, hii serikali ni yetu, na tutakaa kwa serikali yetu, na tutashikilia na tuombee serikali yetu, kwa sababu huu ni wakati wa kufanya kazi, sio wakati wa siasa. Ama huu ni wakati wa siasa? Si huu ni wakati wa kufanya kazi? Nyinyi watu wa Othaya mnataka kujengewa barabara, mnataka kuwekewa maji ya kulima, mnataka kuwekewa stima, mnataka kujengewa mashule. Serikali ambayo inayofanya hayo mambo yote ni serikali ambayo inaongozwa na Rais William Samoei Ruto, naibu wake Kithure Kindiki, Musalia Mudavadi akiwa hapo na Kimani Ichung'wah akiwa hapo, anatuongoza katika mbunge ili tuweze kupitisha ile mipango yote rais anatuletea ili tuweze kupitisha. Kwa hivyo hii serikali ni yetu na hatuwezi toka. Leo kuna mikutano mingi inayoendelea. Mimi ni wa Mathira na mnajua mimi ni wa Mathira. Pale Mathira iko mkutano. Hapa Othaya iko mkutano. Mimi kama kiongozi nikaamua sitaenda hiyo mkutano iko kwetu Mathira ya mchele na nyama. Nitakuja Othaya kujenga kanisa, sababu hapa ndio nitapata baraka. Nimeona wale wamekutana hapo kwetu, watu planless, clueless, visionless, rudderless, hawajui kama wanaenda kulia ama kushoto. Sisi tukaamua tuje tujenge kanisa. Tumefanya makosa kuja kujenga kanisa? Na nimewafungia ndani kwa compound ya mtu, hawawezi toka ndani. Nilikuwa nimewaambia wafanye mkutano nje tuonane na wao. Sababu pale Mathira sitakubalia watu walete fujo na mikutano ya kuleta fujo pale Mathira. Nimewafungia kwa mtu ndani compound, hawezi toka. Hawawezi toka kwa compound ya mtu, watakaa hapo mpaka jioni. Sisi tukitoka kanisa niende nifungue, watoke, kila mtu aende kwao. Yule wa huko Ukambani atoke aende Ukambani. Yule wa kule atoke aende kwao. Lakini Mathira na hii Nyeri yote tutazunguka tukifanya miradi, sababu huu ni wakati wa kazi. Na sisi wote tunataka tufanye kazi. Mungu awabariki na awatendee mema. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Mobi. Sasa tuite kiongozi ingine wa hapa Nyeri.